Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, kuzungumza maneno ambayo for sure watu wengi wamedai ya kwamba huenda ikawa kama vile amepeleka dongo kwa mpinzani wake au bosi wake wa zamani CEO wa Wasafi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na kauli ambayo ameizungumza ndugu yetu Harmonize ni kauli ambayo for sure imekuwa tata sana kwa kusema ya kwamba kama watu wanakupenda hawawezi kukuibia kitu. Kwa hiyo ukiona watu wanakuibia kitu chako basi jua kabisa kwamba watu hawakupendi, mbadala wake wanaishi kinafiki na wewe. Yes, bana, kauli hiyo kiukweli imekuwa kauli kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na kauli ambayo ina trend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wakizungumza mambo mengi sana na kudai kwamba huenda bwana mkubwa Harmonize amezungumza kauli hii baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz siku za hivi karibuni kusikika kwamba alikuwa analalamika sana baada ya kuibiwa kofia yake. Ifahamike kwamba ilikuwa ni maandalizi ya show ya bwana mkubwa Diamond Platnumz huko Dodoma, ambapo ifahamike kwamba Diamond Platnumz ana kitu kinaitwa Wasafi Festival. Wasafi Festival imekuwa ni tamasha ambalo ameliandaa bwana mkubwa Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla, akiwa anazunguka mikoa yote nchini Tanzania. Kwa hiyo alipokuwa Dodoma ilikuwa moja amini, kulikuwa kuna clip ambayo imesambaa ikionyesha Diamond Platnumz akiwa ameibiwa kofia mbele ya mashabiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kilizua taharuki kubwa sana na Diamond Platnumz, kama vile alimind hivi. Tulimuona ndugu yetu Diamond Platnumz alizungumza maneno mazito sana kwa bodyguard wake kumwambia kwamba aifuatilie ile kofia, la sivyo huenda ingemsababisha hata kupoteza kazi ndugu yetu yule bodyguard wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tuliona huku na kule bwana mkubwa bodyguard huyo alihangaika sana mpaka kuipata hiyo kofia kumrudishia ndugu yetu Diamond Platnumz. Mbadala wake tumeona Diamond Platnumz akiwa amefurahia na kusema kwamba kofia ile haina nguo nyingi sana ambazo yeye alikuwa amevalia, na ndio maana alitumia nguvu kubwa sana kuitafuta kwa sababu ya nguo zake zile ambazo aliandaa kwa ajili ya ile kofia. Japokuwa watu wengi walizungumza mambo mengi kusema kwamba Diamond Platnumz huenda ikawa ni kiki tu, ukiachana na hilo huenda ikawa anajihusisha na masuala ya kishirikina, kwa sababu iweje kofia ya gharama ndogo sana isababishe kutaka kupelekea bodyguard wake kumfukuza kazi. Ni kitu ambacho for sure watu walizungumza mambo mengi sana. Kwa mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, huenda ikawa hii trending ulisikia na kuzungumza yako ya moyoni juu ya Diamond Platnumz hicho alichokifanya. Kwa hiyo nikusogezea tu hapo ili ufahamu kwa nini ndugu yetu Harmonize amezungumza neno hilo. Kwa hiyo huenda ikawa hilo neno la kusema kwamba hawawezi watu wakakuibia kama wanakupenda, watu wengi wameliassociate na hili tukio ambalo limemtokea ndugu yetu Diamond Platnumz kuzungumza maneno kama hayo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Harmonize kiukweli wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye uhasama mkubwa sana, na hii ni baada ya mashabiki zao kuwa wanawashindanisha katika swala zima la muziki. Kwa hiyo akizungumza kitu bwana mkubwa Harmonize ambacho kina relate na ndugu yetu Diamond Platnumz, basi watakiunganisha na kusema kwamba Harmonize amezungumza juu ya Diamond Platnumz, na lolote litakalotokea kwa Harmonize Diamond Platnumz akilizungumza, basi watu wanalichukua na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz amezungumza kwa ajili ya Harmonize. Kwa hiyo kwa tukio hilo ndilo ambalo limefanya kusababisha kupelekea bwana mkubwa Harmonize kujumuishwa na mashabiki zake kusema kwamba amezungumza maneno hayo kwa ajili ya Diamond Platnumz. Fahamike kwamba siku ya juzi ndugu yetu Harmonize tulimuona akiwa kitaa na mashabiki wengi sana, huku akiwa anaendesha baskeli na mabodyguard wakiwa wamemzunguka. Ukiachana hilo, tumeona ndugu yetu Harmonize alivaa kofia ambayo ina kama muonekano fulani hivi ambao ulikuwa unaendana na kofia ya ndugu yetu Diamond Platnumz ile ambayo imeibiwa, na ndipo hapo ambapo ndugu yetu Harmonize baada ya kuwa katika kundi la watu wengi sana, kofia yake ikiwa imesalia kuwa haijaibiwa. Ukiachana kofia, amekuwa na mali nyingi sana, especially pete na vitu vingi ambavyo cheni na mambo mengi sana ambayo anamiliki ndugu yetu Harmonize. Kiukweli baada ya mkusanyiko wa watu wale hakupoteza kitu chochote, na ndipo hapo ambapo alizungumza kusema kwamba endapo kama watu wanakupenda hawawezi kukuibia, kwa sababu nimekuwa kwenye kundi kubwa sana la watu lakini sikupokonywa kitu chochote kile. Kwa hiyo hii inadhihirisha na kuonesha kwamba muziki wangu unapendwa na mimi pia napendwa na mashabiki, na si kinafiki kama wengine ambavyo wanafanyiwa kwamba wanapendwa lakini wanapokuwa kwenye kundi la watu hao ambao wanahisi kwamba wanawapenda wanawaibia vitu vyao. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure ndugu yetu Harmonize Make headline sana baada ya kuzungumza kitu cha namna hiyo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba ni sahihi ndugu yetu Harmonize kuzungumza kudai ya kwamba watu wakiwa wanakupenda hawawezi kukuibia chochote kile ukiwa nao karibu? Unahisi ya kwamba ndugu yetu Harmonize ni kweli ametupa dongo kwa ndugu yetu Diamond Platnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu au kuwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.